Mimi kwanza awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunigaia pumzi na afya njema. Wengi wanasema nimenenepa zaidi gerezani, ni kwa sababu ya Mwenyezi Mungu kunilinda na kunipa afya hiyo. Lakini pili ni shukuru jopo la mawakili ambalo limezidi kufanya tuendelee kujivunia na kujiona tuko salama wakati wote pale tunapohitaji msaada wa kisheria wanaotuwai haraka. Lakini vile vile ni jopo ambalo limejitosheleza kwa kuchieni wasomi wa kila aina. Kwa hiyo nawashukuru mawakili wangu tangu siku ya kwanza polisi na mpaka siku ya leo ambapo napata dhamana. Lakini vile vile niwashukuru marafiki wanachadema na Watanzania kwa ujumla kuniombea, kunipigania, na maombi yao ndio yamesababisha leo nimeendelea kuwa salama na niko huru kwa dhamana ya mahakama hapa Kisutu. Ujumbe wangu nitatafuta siku nyingine niweke ujumbe mkubwa, lakini leo na ujumbe mdogo. Ujumbe mdogo, kwanza nakubaliana na maneno ya watu wahenga wa zamani na wanazuoni. Ukitaka kuifahamu nchi yako tembea zurura. Ukitaka kuijua nchi yako nenda gerezani. Kwa mimi kwenda gerezani kumenifanya niijue nchi yangu. Kuna mambo makubwa kule nilikuwa kama niko kwenye darasa kujifunza, lakini vile vile nimebahatika kukaa na watu wengine jela, wamenieleza mambo yao mbalimbali, mengine ni ya kutisha na kusisimua. Kwa hiyo naweza nikasema msemo huu nakubaliana nao kwamba ukitaka kuifahamu nchi yako tembea, na ukitaka kuijua nchi yako nenda jela. Mimi nimeenda jela, nimekaa siku, leo ni siku ya 20, naijua nchi yangu kwa maana kukaa kwangu gerezani siku 20 kumenipa mambo mengi ambayo nitayatumia na yatanufaisha Watanzania wengine katika mambo. Lakini vile vile kutoka kwangu jela nimetoa ofa ya kusaidia kesi 20 kwa watu 20 tofauti, kwa maana kuna watu 20 nitawagaia wakili na nitalipa gharama za mawakili ambao wako gereza la Segerea wanakabiliwa na mashtaka mbalimbali, lakini ambayo mengine hayana dhamana, lakini kwa kuwasikiliza na kujiridhisha kwangu wanahitaji msaada wa mawakili kwa jopo kama nilonalo. Kwa hiyo watu 20 nimewaandika majina na nitakabidhi muda sio mrefu, siku nyingine nitapokuwa tayari kwa mawakili baada ya kuwapa hiyo orodha. Lakini vile vile natoka jela ya Segerea nikiwa nimetoa vile vile ofa kwa bwana jela ya kulipia faini watu 10, na mmoja nimeshamlipia ametoka, watu 9 ambao mawakili wangu vile vile kesho wataenda kumalizia utaratibu wa kulipia faini wafungwa 10, idadi itimie watu 10. Kwa maana yake hiyo ni sehemu tu ya kuonyesha kwamba nimekuwa na jamii nao, nimefahamiana nao na kwa mambo kadhaa nimeyafahamu. Lakini jambo kubwa la pili vile vile kuhusu kesi yetu kilichopo hapa, mawakili nadhani wana nafasi nzuri ya kulielezea watakapokuwa mahakamani. Lakini mimi ni waahidi wa Tanzania, sijarudi nyuma chembe hata ya hatua moja. Ndo nimejazwa usongo na hasira ya kupambana dhidi ya kupambania haki za watu, hasa haki ya